Mungu linasema katika kitabu cha Mwanzo 3:18 linasemaje, mtu wa Mungu?
Mwanzo sura ya 3 mstari wa 18, neno la Mungu lasema, michongoma na miiba itakuzalia,
Ndiyo.
nawe utakula mboga za kondeni.
Sikiliza, mwanadamu anaambiwa nawe utakula mboga za wapi?
Za kondeni.
Kumbuka mtu wa Mungu mwanzoni, kabla hajaanguka dhambini, hajaasi, alipewa mbegu na matunda tu pale Edeni.
Ndiyo, Pale Edeni.
Sikiliza, pale Edeni mwanadamu alipewa mbegu na nini?
Na matunda.
Lakini baada ya dhambi ya anguko, Adamu na Eva wamekula matunda ya mti wa ujuzi wa mema na kuambiwa hakika watafanyeje?
Ya anguko, Sawa. na mabaya, Watakufa.
Watakufa. Naam, na laana zile zilizoambatana nao.
Sawa.
Mungu anaona mwanadamu nikimwacha vivi hivi ataangamia kwa magonjwa mabaya.
Sawa.
Kwa magonjwa ya namna gani?
Mabaya.
Mabaya. Ngoja mwanadamu nimfundishe jinsi atakavyojitibu. Akampa mboga za kondeni, miche ya kondeni. Ndio maana mtu wa Mungu, leo tiba tunaweza tukaipata kwenye miche ya kondeni isiyo na sumu.
Amin.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, mtu wa Mungu.
Miche ya wapi? Ya kondeni. Ndugu yangu, Mungu akatupa miche ya wapi?
Naam. Ya kondeni.
Ya kondeni. Mboga za wapi?
Za kondeni.
Za kondeni. Ndugu yangu, nikuambie habari njema.
Karibu.
Mtu wa Mungu hahitaji kuingiza kitu chochote ambacho Mungu hajakisema kuwa ni chakula. Matibabu ya mwanadamu yamo kwenye chakula. Si hata mboga za kondeni zinasemwa ni chakula, Kitakuwa ni chakula, Utakula, utakula.
Ni chakula. Ni chakula. Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo ni chakula, sio chakula?
Ni chakula.
Sikiliza, matibabu ya mwanadamu yako katika chakula, sio kwenye vidonge vyenye sumu, sio kwenye chanjo.
Sawa.
Mungu hakuweka kinga ya chanjo. Mungu aliweka kinga kwenye vyakula.
Kwenye vyakula.
Mungu aliweka kinga kwenye vyakula.
Ndiyo.
Ndio maana unaiona mimea inastawi. Neno la Mungu lililowekwa kwenye mimea tunalila kupitia hiyo mimea, nasi tunapata nguvu, tunaponywa, Tunanawirishwa.
Kabisa. Amen.
Haleluya, mtu wa Mungu.
Amina, mtu wa Mungu.
Hivyo Mungu anasema mboga za kondeni zitakuwa chakula chenu pia.
Ndiyo.
Mungu anasema nanyi mtakula mboga za wapi?
Za kondeni.
Nanyi mtakula mboga za wapi?
Za kondeni.
Au ni za hospitali? Ndugu yangu, ndo tuliambiwa nasi tutakula mboga za wapi?
Za kondeni.
Za wapi?
Za kondeni.
Za kondeni. Sasa mtu wa Mungu, ulimwengu unatufundisha sayansi nyingine, eti leo uponyaji unawekwa kwenye kakidonge, aidha keupe au kanjano au kekundu, eti tunaambiwa uponyaji umefungiwa humo. Mtu wa Mungu, hebu niambie, Mungu alitutengenezea kidonge tena chenye kemikali kali, ukikinywa unaona maruerue, unaona kizunguzungu, mara uanze kuharisha. Mungu alipotuumba alitupa nini? Mtu wa Mungu alitupa nini?
Alitupa matibabu.
Alitupa matibabu.
Alitupa tiba.
Je, tiba hiyo ilitenganishwa na chakula chetu?
Na tiba yetu, na tiba aliyotupa ni chakula.
Ni chakula. Kwa hiyo tutarajie tiba yetu. Watu wa Mungu, karibuni sana. Mungu awajalie neema yake, sawa?
Amen.
Karibuni sana. Tunawaona watu wa Mungu wanajongea, na wewe mpendwa uliyeko mbali, kwa nini uwe mbali? Sogea, sogea ili tusikie neno la uzima, tutiane moyo, tutiane joto la kiroho.
Na kingine tu, mtu wa Mungu, unapomuona huyo ametulia nyumbani, ujue huyo ana pambano kubwa.
Na mtu wa Mungu,
Aidha Anachukia sana kwa sababu amekandamizwa na muovu.
Aha, kwa sababu mwovu anamkalia, hivyo hawezi kujiponya nafsi yake, Hawezi.
Anamkalia, hawezi akafurukuta, maana Amekuwa mateka wa muovu, wa Mungu bahari, Na hapo alipo lazima, ndiyo maana tunamuona amechukia.
wa Ibilisi. Ni kweli.
Sawa, ila ambaye hajachukia anafurahi, anatamani kusogea
Kweli, anatamani na moyo wake unamuwaka,
mno, maana neno linalotolewa ni la uzima.
Ni kweli. Sasa hebu tuendelee.
Sawa.
Kizazi hiki kiovu, wafalme wa nchi ambao ni kizazi hiki wamewafundisha wanadamu kinyume na Mungu alivyotufundisha kuhusu matibabu yetu.
Ndiyo hivyo sasa
Matibabu yetu kumbe yanapaswa yawe kwenye chakula
Kwenye chakula tunachokula.
Tunachokula
Ndiyo dawa, ndiyo matibabu, ndiyo Tiba.
kabisa. Tiba imo kwenye chakula chetu.
Ya magonjwa yote.
Na nikuambie, Hata kwenye ulimwengu wa tiba, watu wa Mungu, ngoja niwaambie, kwenye ulimwengu wa matibabu yale ya hospitalini, yale ya hospitalini ya sumu yanayofisha, Kama uamini kwamba matibabu ya hospitalini yanafisha, nenda ukajionee.
Niambie. Yanayoua.
Mtu anakwenda ana homa ndogo, anatoka mle ni kilema.
Ni kilema.
Na hata kutoka kilema ni bahati nzuri, ni Mungu. Anatoka mle ni maiti, Maiti.
Ni maiti.
Sikiliza tuwaambie, kama watu wanaokwenda mahospitalini wanakaa wiki mbili wanajinywesha sumu, wangebaki nyumbani wakatumia mboga za kondeni, wakatumia tiba Ambazo Mungu ametupatia, matunda, nafaka, wakaachana na vile ambavyo vimewaletea madhara, tungeona uponyaji mkubwa Mkubwa duniani, na asinge kuwepo mtu ambaye ni kilema kwa sababu ya dawa.
Matunda. Sawa. Sawa.
Ameparalyze,
Sawa.
Sijui jicho limekuwaje, Sijui ameacha kusikia, Sijui kapata uvimbe kwenye kichwa, sijui mtoto kaharibika tumboni, mara mtoto azaliwe na kichwa kikubwa.
Ndio. Sawa. Utumbo, ngozi imeharibika,
Yote hayo ni madhara yanayotokana na matumizi ya kemikali ambazo ziko hospitalini.
Sawa sawa.
Hospitali siyo sehemu ya uponyaji, ni sehemu ya mauaji.
Kabisa.
Utaamini kama uamini, wewe jipeleke kama uamini, lakini sisi neno la Mungu linatuambia Mungu alipotumba alitupa chakula kuwa dawa yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Chakula cha mwanadamu hakikutenganishwa na dawa yake. Hata tulipoanguka dhambini, Mungu alituambia nanyi mtakula mboga za wapi? Za kondeni. Chakula cha mwanadamu hakikutenganishwa na matibabu yake. Unaona, mtu wa Mungu, chakula alichotupa Mungu hakutaka kutenganisha na matibabu yetu.
Ndiyo, ndio.
Jinsi tunavyokula ndivyo tunavyojitibu au kujimaliza.
Sawa sawa.
Sawa, mtu wa Mungu, ndivyo tunavyojitibu au kujiangamiza.
Tunavyokula
Tunavyokula, dawa yako iko kwenye chakula na mauti pia iko kwenye nini?
Chakula.
Chakula hicho hicho. Sasa kama mtu leo anakaa kumeza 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 dawa zile zake, hicho ni chakula, lakini kina sumu ndani yake, Kina sumu.
Kina sumu.
Kumbuka mtu wa Mungu pale Edeni, watu wa Mungu, Mungu alimwambia mwanadamu, sawa? Hebu twende kitabu cha Mwanzo. Karibuni sana watu wa Mungu, barikiwe sana Mama Sesi, barikiwe sana. Ni faraja kubwa kuwaona watakatifu wa Bwana wakijongea kwenye kusanyiko takatifu.
Amen.
Mungu anao watu, usifikiri wote ni wa shetani, wapo tu. Mungu anao.
Wewe hata wa moyo mgumu
Wewe hata ugome uwe mgumu kama jiwe moyo wako, Mungu anao watu, hata kama akibaki mmoja. Si wewe unasema unayo hospitali, unayo chanjo, unayodungwa mtoto wako anakuwa kilema wa akili.
Ndio.
Sasa sikiliza, sio kwamba Mungu atakuwa mjinga siku zote. Mungu hawi mjinga.
Siku zote, na hata kama ulimwengu ukiasi wote sawa, hata acha kuhubiri.
Sawa. Hata
Mungu hajawa mpumbavu eti asihubiri. Ndio maana anatuma watumishi wake katikati ya kuaminishwa kwamba eti matibabu pekee yako wapi?
hospitali.
Hospitalini. Mungu atainua wajumbe kupinga,
Kupinga, kuwaamsha watu, kuwaamsha walio gizani.
kupinga. Kwa maana sisi ni Waprotestanti.
Amina.
Ni Waprotestanti kwa maana ya ni wapinzani wa mambo maovu.
Ni wapinzani.
Sisi ni wapinzani wa mambo maovu na mifumo miovu, tunaitwa Waprotestanti.
Amina kabisa.
Hatuogopi, kwa sababu huwezi ukaniambia matibabu yako kwenye kakidonge, hakuna.
Hatuogopi
Hizo ni biashara za kishetani
za kishetani anazozitumia kuwamaliza watu.
kabisa. Tumekuwa hata sisi tumekuwa tukiwaona tu mabibi zetu, mababu zetu, babu zetu wanaishi kwa kumtegemea Mungu, japo walikuwa na dini zao za kipagani, wakati mwingine waendage makaburini, lakini walitambua kwamba Mungu alitoa miche ya kondeni.
Sawa, ndio,
Walienda wakavuna miche ya kondeni, kama ni majani wakachuma, kama ni magome ya miti wakatoa, wakachemsha, wakanywa.
ndio. Wakabandua, wakanywa.
Kwa kuwa walikuwa wajinga katika kumjua Mungu, ijapokuwa walikuwa wajamwasi sana, Mungu aliwaponya.
Ndio aliwaponya
Lakini leo ndugu yangu, ukitaka kushuhudia, angalia wale wanaoamini maovu wanavyopukutika.
kama majani.
Kutana na watoto, mara akili amechanganyikiwa. Eti ndugu yangu amechanganyikiwa kwa jambo lipi?
Wanashuhudia, wanaanza kushuhudia, tulimpeleka hospitali,
Mara azaliwe jicho limepinda hivi, liko hivi, mara jamani,
mara mdomo sungura.
mara mdomo sungura. Mbona hayo sisi hatukuyaona?
Hapo zamani hatukuyaona.
Mbona na sisi kama ni miaka tumeishi? Ina maana wanaoishi miaka mingi tu ni wasomi. Mara watu waambie tumetokana na nyani. Wasomi wametuchezea.